Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ile vita ya jana naona imeanza tena upya kati ya Lukawize Lukamba pamoja na Mange Kimambi. Lukamba pamoja na Mange Kimambi. Sasa hapa ni kwamba Lukamba ameweza hapa kumposti Mange Kimambi kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, alafu na kushusha bonge la ujumbe ambako siku ya jana Lukamba alisema kwamba ana video chafu ya babake Mange Kimambi na ataenda kuiposti soon. Kitu ambacho naona watu wengi sana waliweza kukataa na kusema kwamba bwana Lukamba sio poa kusema watu waliotangulia mbele za haki, ukizingatia yule ni kama mzazi wako. Kwa hiyo unaposema kwamba utamwaibisha inakuwa sio poa. Mtu alishatangulia mbele za haki, hakuna haja ya kuanza kumsema sema. Lakini pia Mange Kimambi mwenyewe akaposti na kusema kwamba Lukamba amekosa stori zangu, sasa hivi anaanza kusingizia eti ana video ya baba yangu. Sasa kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na hiyo video wala hakuna mtu ambaye atapata stori zangu, skendo zangu mimi. Manake huyo alikuwa ni Mange Kimambi, anasema isipokuwa labda niwape mwenyewe. Sasa Lukamba amekuja hapa na kumposti Mange, alafu nakuja na kusema kwamba alafu kuna wapumbavu mnamwamini mtu kama huyo. Hapa nadhani Mange Kimambi kipindi kile ambapo bado hajajipunguza mwili wake alivyokuwa kipindi bonge bonge fulani hivi. Sasa hapa Lukamba anakwambia alafu kuna wapumbavu mnamwamini mtu kama huyo sababu tu ya chuki na njaa zenu. Akacheka. Maana yake hapa kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu wote, lakini pia wale ambao wote wanamwamini wafuatiliaji wake Mange Kimambi ambao wanamwamini Mange Kimambi, anasema kwamba hizo zinakuwa ni chuki binafsi na njaa. Ndio maana inatokea watu wanamwamini mtu kama Mange Kimambi. Anasema kwamba, anasema hivi, hii video nitahakikisha inawafikia wengi, hata wafungwa, kwamba hata kufungwa ubora nifungwe tu. Anasema hii video nitahakikisha inawafikia wengi, hata kama ni kufungwa wacha nifungwe tu. Manake bado anazidi kumwandama Mange Kimambi kwamba bwana ataposti lazima hiyo video, ataposti lazima hiyo video. Sasa hapa pia akaja akasema kwamba huyu naye anapenda kiki tu, anatafuta attention kwa nguvu. Huyu akaja akasema umejuaje? Huyu akaja akasema sana tu, anaona aibu, anakusanya data za uongo. Huyu akaja akasema kama limwehu vile, kwa sababu kwamba halafu vyenye hamtumii akili mtamwamini. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba kumbe video mnauza wenyewe alafu mnaanza kulialia kwa sababu Mange Kimambi siku ya jana alisema video Lukamba ndo aliuza mwenyewe. Huyu akaja akasema bwege sana huyu dogo, eti na yeye anajiona anaweza kupambana na Mange Kimambi. Hapo kwanza nicheke. Huyu akaja akasema njani mbaya huyu mbwa. Huyu akaja akasema kwani Mange Kimambi ndo nani? Acheni kumfurahia yule dada ni mzalilishaji. Huyu akaja akasema wanajirekodi wenyewe vya nini alafu wanaziuza wao. Huyu akaja akasema kwamba unamwamini sana Mange Kimambi, kwamba unamwamini sana Mange Kimambi muongo. Nani atake kuuza utupu wake ajizalilishe? Anasema kwamba ule unafanywa na mmoja kati ya wapenzi. Huyo Mange Kimambi anajua ndio anamzalilisha mwenzie, ila atakufa kifo kibaya sana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba kwani video za ngono haziuzwi au nadhani wanacheza bure? Huyu akaja akasema Lukamba tuko na wewe mpaka Mange Kimambi akuwe. Huyu akaja akasema kwamba natauawa kweli. Huyu akaja akasema huna lolote takataka wewe. Huyu akaja akasema kwamba kazalilisha wanume wenzie. Huyu akaja akasema halafu bado anabweka hapa kaka mbwa koko wa Vingunguti wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba yani anajipa moyo tu.
Yakaja akasema pia kwamba wewe dada yake Lukamba, wewe takataka mbichi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba hizi video wameziachia kwa makusudi kabisa ili kuficha mambo wanaoyafanya nyuma ya pazia. Anasema kwamba kwamba ili kutuaminisha kuwa wao ni marijari, lakini kumbe hamna kitu wanafanya. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenzake anatuambia tuwai kwenye app, lakini wewe sijui utatuambia tuwai wapi. Anasema kwamba unatuchosha bwana. Huyu akaja akasema yani anatuchosha kweli. Huyu akaja akasema tuwai wapi na wakati yeye ndo kauza connection kwa Mange. Huyu akaja akasema mwenzangu wewe huposti, kwamba mwenzangu wewe posti kibao alafu sioni umbea. Kwamba bwana Lukamba posti kibao lakini hakuna umbea. Yakaja akasema sio kweli, kama kweli kauza kwa Mange Kimambi angetuonesha ushahidi alivyotumiwa. Yakaja akasema pia kwamba we naye, kwa hiyo unahisi wanao endaga kuuza content wana tumiaga vitambulisho vyao vya NIDA. Yakaja akasema kwamba mpaka sasa Mange Kimambi ana 5, Lukawize 0. Yakaja akasema Slay 9, Lukamba 0. Yakaja akasema hamna lolote hapo, wamefanya biashara hao. Yakaja akasema we naye maneno mengi, hebu tupe umbea wa kueleweka. Yakaja akasema kwamba mimi nimeshukuru kuwa huja fanya mapenzi kinyume na maumbile, hicho tu ndo umenifurahisha. Yakaja akasema hata mimi kwa sababu kwamba sijui ingekuwaje. Yakaja akasema kwamba ndio maana ndio maana tungemkosa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bara komando huyo kwa makofi kama anapiga ngoma. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba wazimu sana. Anasema kwamba huyu jamaa atatoka sana na wamama. Anasema kwamba watu wanataka viuno full makofi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.